بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuligusia katika kikao kilichopita khuruju rasuli sallallahu alayhi wasallam ila Taif, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam Makka kuelekea Taif. Nasema kuwa leo biidhnillahi taala talieleza tukio hilo. Tulitaja kuwa udhia ya Makuraish ilipozidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amebakia peke yake baada ya kufariki ammi yake Abu Talib, ikawa udhia wa Makuraish umekithiri sana. Wazahidat Quraish fil Islam, na Makuraish walikuwa hawana haja na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonelea kuwa hata akiendelea kufanya da'wa kwa Makuraish ni watu wanaofanya inad na hawana haja na Uislamu. Kwa hivyo akafikiria kutoka Makka kwenda sehemu nyingine, huenda akapata yule atakayemnusuru na kuikubali da'wa yake na yale aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuondoka Makka kuelekea Taif. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amelenga Taif kabla mji yote mwingine? Wasema wanaovyoni ni imma ni kwa sababu Taif ndio ilikuwa mji wa pili baada ya Makka katika kuwa na nguvu na kusimamia sehemu ya Hijaz, yani sehemu ya Makka na Madina na sehemu za Arabuni kule, au kwa sababu pia wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bani Thaqif, upande wa mama yake aliyemnyonyesha Halima as-Saadia, watokea upande huu. Kwa hiyo akaonelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea At-Taif ili kutafuta nusra kwa kabila la Thaqif. Na Taif umbali wake na Makka ni takriban kilomita 80. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kuelekea Taif pamoja na Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu wa ardhah, ambaye mwanzo alikuwa ni mtumwa wake akamwachilia huru. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu maulahu Zaid ibn Haritha mashiyan ala al-aqdami dhahiban wa rujuan, kilomita 80 akatembea kwa miguu kutoka Makka mpaka Taif. Akazitembea kilomita 80 kwenda na kurudi kwa miguu. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea kilomita 160 kwa miguu kwenda na kurudi kwa ajili ya kufikisha da'wa, kwenda kufikisha yale aliyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. فلما انتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الطائف عمد إلى نفر من ثقيف هم يومئذ سادة ثقيف وأشرافهم. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika Taif akaenda kwa watu watatu katika watu wa Thaqif. Wakati huo wao ndio walikuwa viongozi wa kabila la Thaqif. Wahum ikhwatun thalatha: Abdu Yalil ibn Amr ibn Umair. Wa kwanza ni Abdu Yalil, Ibn Amr ibn Umair wa Mas'ud ibn Amr ibn Umair, na huyu ndugu yake, wa Habib ibn Amr ibn Umair. Hao ni watu watatu, wote ni ndugu. Hao watatu wote ni ndugu. Na hao watu watatu alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajalasa ilayhim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fada'ahum ila Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa na wao akajaribu kuwalingania, sababu wakikubali da'wa wale wakubwa basi ni sahali kwa wale wanaokuja chini yao. Na haya ndio ilikuwa malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa, mara nyingi akiwalingania wakubwa wa makabila, kwa sababu kusilimu kwao ni sahali kwa wale walioko chini kufuata. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pamoja na hao watu watatu. Wakallamahum bima jaahum lahu min nusratihi ala alislam walqiyam ma'ahu ala man khalafahu min qaumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania katika Uislamu, kisha akawataka wamnusuru dhidi ya Makureishi ambao wameikataa da'wa aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wasilimu wakubali Uislamu, kisha wamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya jamaa zake Makureishi. Faqala ahaduhum, mmoja wao akasema, huwa yamrutu thiyab al-ka'bati in kana Allahu arsalaka, mimi nitakwenda kuifuchua ile nguo iliyofunikwa al-Kaaba ikiwa wewe Allah amekutumiliza. Yani bimaana Allah kupata mtu kumtumiliza wewe ndio akutumilize. Kama kweli wewe ni mtume, mimi ningeenda kwenye al-Kaaba nikaifutua ile nguo iliyofunikwa juu ya al-Kaaba, ile pazia juu ya al-Kaaba. Yani yakusudia kuwa hamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale alikuja nayo. Waqala athani, wa pili akasema, ama wajada Allahu ahadan yursiluhu ghayrak, Allah hakupata mtu mwingine wa kumtumiliza isipokuwa wewe. Yani katika watu wote wa Maka Allah akuchague wewe, wewe nani? Maneno ya pili akasema hivi. Waqala thalith, wallahi la ukallimuka abadan, ama mimi sizungumzi na wewe abadan. La in kunta rasulan min Allah kama taqulu la anta a'zamu khataran min an arudda alayka alkalam, ikiwa wewe ni mtume kweli Allah amekutumiliza, basi mimi kukujibu wewe vibaya itakuwa ni hatari sana, kwa bora nisikuzungumzishe. Wala in kunta takdhibu ala Allah ma yanbaghi li an ukallimaka, na upande wa pili ikiwa wewe ni muongo, basi mimi sina haja ya kuzungumza na watu waongo. Kwa hivyo hivi siwezi kuzungumzia wala hivi sizungumzie, leo ondoka hapa. Maneno ya kuudhi kabisa akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye amekaa pale awasikilize. Hii siku hakuisahau Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa akiulizwa siku gani ilikuwa siku nzito katika maisha yako, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiikumbuka hii siku haisahau. Aisha radhiyallahu anha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud, je, ishakujilia siku ya Rasulullah ambayo ni nzito zaidi katika maisha yako ya da'wa kama siku ya vita vya Uhud? Yataka tufahamu kuwa katika vita vya Uhud waliuawa zaidi ya 70 katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. 70 katika masahaba wameuawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumizwa akavunjwa meno mpaka ikafikia kuumizwa katika uso wake alayhi salatu wassalam. Na hali ilivyokuwa katika vita vya Uhud nyote mafahamu. Aisha radhiallahu anha amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna siku nzito zaidi imekupitia ya Rasulullah kuliko siku ya Uhud? Qala laqad laqitu min qaumiki ma laqitu, nimeyakumba mambo kutokamana na Makuraish na watu wa Taif na ni Thaqif, nimekuta mambo mazito sana kutoka kwao. Wakana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba idh aradtu nafsi ala ibn Abd Yalil ibn Abd Kulal falam yujibni ila ma aradtu. Akakumbuka ile siku Nilijitoa nafsi yangu mbele ya hawa ndugu hawa wasinikubalie da'wa yangu. Fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi, nikaondoka nikiwa na dhiki sana kwa yale maneno aliyoniambia. Hapa kuna faida nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa kuhusu siku nzito katika maisha yake ya da'wa, ambayo ni zaidi ya siku ya Uhud. Yataka tufahamu ni zaidi ya siku ya Uhud. Asema ni ile siku ambayo nilikwenda wapi? Taif. Nikawalingania yale niliyowalingania, wakayakataa, nikarudi nina dhiki sana, sina raha kabisa. Kwa hakuisahau ile siku. Kwa nini? Kwa nini iwe hii siku ndio ikumbuka kuliko siku zote? Sikilizeni kitu kimoja. Hakuna kitu kinachomuudhi anayelingania katika haki kama kumpa mtu maneno ya kweli na maneno ya haki kisha yule mtu akayadharau. Hili kwa wao ni zito zaidi kuliko hata kupigwa kwa mapanga. Yani vita vya Uhud sote tufahamu ile dhiki iliyopata masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuiona ni nzito kuliko ile siku ambayo aifikisha haki kisha watu waikataa ile haki. Ili jambo ni zito katika moyo wa kila anayelingania katika haki, zito sana. Wewe wamlingania mtu katika ukweli, wamwambia qala Allahu qala rasulu, kisha akujibu kwa maneno ya kibehi na madharau na inad. Hili jambo huwa laudhi sana kwa yule anayelingania katika haki kuliko kupigwa vita kwa kupigwa mapanga na mikuki na mishale. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale mabwana wakamjibu haya majawabu. Falamma yaisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min khairihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokata tamaa kwa hapa hakuna khairi nitaipata kwa watu, qala lahum, akaomba kitu kimoja. Qala idha fa'altum ma fa'altum, ikiwa mmefanya kile mlichokifanya cha kuikataa ile haki niliyowajilia nayo, faktumu anni, basi haya maneno yaishie hapa hapa, msimwambie mtu kuwa mimi nimekuja kwenu kuambia moja mbili tatu. Kwa nini? Kariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yablugha qaumahu khabaru qudumihi ala at-Taif fayajtari'u alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupendelea habari zile ziwafikie Makuraishi. Sababu Makuraishi watajua kumbe huyu amekwenda mpaka kwa watu wengine kuwalingania katika hili jambo lake ili wawe dhidi yetu. Kwa hivyo watamuudhi zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, watazdada adawatuhum wa shamatatuhum, watazidi kumfanyia uadui na tashmit. Walakin alqauma lam yaf'alu, hawa jamaa hawakukomeka, hawakumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ya akhi, amekulingania katika haki, wewe huitaki, wacha basi, niwacheni na amani yangu niondoke. La, hawakukubali. Wa ala fikra, hawa watu watatu mwaka wa 9 baada ya hijra wote walisilimu. Mwisho wa kwisha wote walisilimu. Hawa watu watatu ambao walikataa hii da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo, wote mwisho wakasilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 9 ya hijra. Kwa hivyo hapa hawakufanya hivyo. Waqalu lahu ukhruj min baladina, bali wakamwambia ondoka, ondoka katika nchi yetu hapa. Wa aghrau bihi sufahaahum wa abidahum, kisha wakamsalitishia wale watu wapumbavu wapumbavu katika wao na watumwa wao. Faja'alu yasubbunahu wa yasihuna bihi, wakawa wamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam huku wakimpigia kelele iwapite enda zake. Wafikiria wapita mahali mtaa huo una watu wajinga huo, wakupigia wewe kelele, wakutukana, wakupa matusi, na wewe enda zako. Baada ya kuwa haki kule imekataliwa. Hili jambo latia uchungu sana, na ndio nikataja hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuisahau hii siku. Hata ijtamaa alayhi nnas, watu wakakusanyika wengi wamemzunguka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Waqa'adu lahu saffaini ala tariqihi, wakakaa safu mbili katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa kulia kushoto, yeye wapite wenda zake, huku wamzogoma na kumpigia kelele Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda wewe, ondoka. Yani atakuwa mtu ahisi vipi? Yani si nawafanya nini? Yani kitu kikubwa nimekuja kuwalingania jambo ambalo hamtaki nyinyi, basi yafikaje katika kunifanyia mimi hivi mnavyonifanyia? Wa akhadhu la yarfa'u rijlaihi wala yad'uhuma illa radakhuhuma bilhijarati hatta admawhuma. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hanyanyui mguu wake wala kuweka chini isipokuwa wakimpiga kwa mawe mpaka miguu ikaanza kumwaga damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahum fi dhalika yastahzi'una wa yaskharun, wafanye hivi huku wamfanyia istihza Mtume sallallahu alaihi wasallam na maskhara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuenda. وكان زيد بن حارثة رضي الله عنه يقيه بنفسه حتى لقد أصابه شجاج في رأسه. Na Zaid ajaribu kuzuia mawe yasimpige Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akapigwa kwa mawe ya uso na kichwa kapasuliwa. ولم يزل به السفهاء حتى ألجأوا إلى حائط لعتبة وشيبة ابن ربيعة. Wakawa waendelea kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawe mpaka akakimbia katika sehemu ina bustani ndani ya ua, akaingia ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaomiliki ile bustani ni Utba na Shaiba, watoto wa Rabia, na hao walikuwa ni maadui wabaya sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna watu miongoni mwa watu waliomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao ni hao wawili. Pamoja na kuwa walikuwa na shamba na bustani kule Taif. Hadhani arrajulani min sadati Makka, hao ni katika wale wakubwa mabwenyenye wanaoheshimiwa katika watu wa Makka. Wahuma min ashaddi man adha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, hao ni katika watu waliomuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na uzuri hao wawili, mmoja aliuawa na Ali ibn Abi Talib na mmoja akauawa na Hamza radhiyallahu anhuma katika vita vya Badr. Katika vita vya Badr wakati wa mubaraza, yani wakati wa kupambana mmoja mmoja, maanake walikuwa na kitu chaitwa mubaraza katika vita. Yani kabla vile vita vyenyewe kuanza, mwanzo watoka kama watu wawili watatu, kisha wa challenge upande wa pili. Sasa Utba na Shaiba na mwingine watatu mmemsahau, wakatoka kule, wakatoka Ansar, wakasema la, tunataka watu wetu, yani bimaana almuhajirun. Akatoka Hamza, akatoka Ali ibn Abi Talib na mwingine mmoja watatu katika masahaba. Utba na Shaiba hawa wawili walipambana na Hamza na Ali, hawakuchukua raundi, wakatoa vichwa wa kwanza kabisa. Na hii ikawa ni kama walikuwa waitakidi mambo kama haya Makoreshi, kuna hii nuksi, tuanza tu fyap fyap, vijembe, kichwa kando kichwa kando, na ule watatu akapishana mapanga na mwenzake, kisha Ali ibn Abi Talib Hamza akammaliza. Kwa hivyo first round tu Makuraish watatu chini, ushauawa. Ukiona wanziwa hivyo siende zako, na ushaona waanza tu wewe ushapigwa knockout, nda zako bwana. Lakini wakapambana hivyo hivyo, na Allah alikuwa shawaahidi sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Wakapigwa kupigwa, wakakimbia Makuraish, wakatekwa wakutekwa. Almuhim hawa watu wawili hawa Utba na Shaiba ibn Rabi'a ndio walikuwa wamiliki wa ile bustani. Falamma dakhala alhaita raja'a anhu man kana yatba'uhu min sufahai Thaqif. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid ibn Haritha walipoingia ndani ya ile bustani ndio wakaachiliwa salama, jamaa wakarudi zao, tushawafukuza. Waamada ila dhilli shajaratin min inab fajalasa fihi huwa wa Zaid ibn Haritha. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akaenda kwenye kivuli pamoja na Zaid wakakaa. Tasawwar, amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii, amepigwa mawe, haki imekataliwa, amesalitishiwa masafii, watoto watu wajinga wajinga wakampiga kwa mawe kwelikweli, wakamfukuza, wakamtukana, wakamfanyia maskhara. Amekaa chini na Zaid ibn Haritha kwenye kivuli baada ya tukio hili kubwa lilompata. Hivi lau kama ni mmoja wetu amepatwa na jambo kama hili angekuwaje? Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyofanyiwa. Lakini wafikiria kuwa ili jambo litavunja azma na nguvu za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa? Wallahi haikupunguza chochote katika himma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa, bali mitihani ilikuwa yazidi siku baada ya nyingine, wiki baada ya nyingine, mwezi baada ya mwingine, mwaka baada ya mwingine. Nasema lau kama angelikuwa si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwingine angesema tosha, na walingania bwana mpaka mawe wanipiga bwana, sina udhuru, sitosha, mimi nishafikisha kile ambacho ni juu yangu, wao wamekataa basi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo linaloitwa kuacha kulingania katika njia ya Allah halijulikani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akaendelea vile vile na da'wa yake kama kawaida. Kuna kisa chatajwa, ingawa hiki kisa kiukweli hakikuthubutu, lakini katika tarehe hutajwa visa mara nyingi ambavyo ukirejea katika sanad utakuta kuwa havikuthubutu, lakini vyatajwa katika tarehe na sira. Ingawa mtu hawezi kuchukua ahkam ama aqida kisha akaambiwa dalili yako akatoa tukio la sira, si masala mengine. Lakini hapa tuzungumzia sira na tarehe, mlango wake ni mpana zaidi. Mlango wa sira na tarehe ni mpana zaidi. Kwa kuna matukio mengine tunazungumza kama ili tukio bidhabt, nani alikuwepo pale Taif akaandika hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni jambo ambalo limezungumzwa katika sira, limezungumzwa katika tarehe. Sasa kuna tukio ambalo wataja pia ambalo lilitokea akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa chini ya kivuli pamoja na Zaid ibn Haritha. Wale Utba na Shaiba walikuwepo pale, wawaona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid wamekaa chini ya kivuli cha bustani lao, waona wale wamekaa. Falamma raahu ibna Rabi'ata Utba wa Shaiba wakana fi alhaiti, na wao pia walikuwa ndani ya ile bustani wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waraaya ma laqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min sufahai ahli Makkah, ahli Taif afwan, na wakaona kile kilichompata Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na masafihi wa watu wa Taif. Faharrakat lahu rahimuhuma, kile kizazi baina yao, maana hao ni Makuraish, baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasikia dhiki kidogo. Huyu jamaa yetu mahma kana ni mtu wetu, ni katika kabila letu, na hivi ndivyo mfano. Ikaingia huruma fulani baina yao. Fada'u ghulaman lahuma nasraniyan yuqalu lahu Addas, na kisa ndio chatajwa. Wakawa wanamtumwa pale, lakini mtumwa alikuwa ni mnasara aitwa Addas. Wakamwita, yani mfanyikazi pale shambani, mtumwa. Faqala lahu khudh qitfan min hadha al'inab fadha'hu fi hadha at-tabaq thumma idhhab bihi ila dhalika ar-rajul faqul lahu ya'kulu minhu. Akamwambia Addas, nenda kachukue yani zabibu zile, weka kwenye sahani, mpelekee yule bwana, mwambie ale, mpelekee, mwache ale. ففعل عداس ثم أقبل به حتى وضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bwana akatekeleza amri ya wale mabwana, akachukua kile kisahani akatia zabibu akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala lahu kul, akamwambia kula. Falamma wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi yadahu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoweka mkono wake kwenye kile chombo atakakula akasema bismillah, akasema bismillah. Thumma akala, kisha akaanza kula. Fanadhara Addas fi wajhihi mustaghriban, yule kijana akamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yoshangazwa na yeye sana. Thumma qala, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi inna hadha alkalam ma yaquluhu ahlu hadhihi albilad. Sema bismillah, wakati wala sijamsikia mtu hapa akisema hivyo, wewe ndio mtu wa kwanza na kusikia usema maneno hayo. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل أي البلاد أنت يا عداس وما دينك؟ سبحان الله. Pale pale da'wa yaanza. Kitu cha kwanza muulize, wewe watoka nchi gani, watoka mali gani kwani, alafu dini yako wewe nani, wewe wafuata dini gani? Qala nasraniyun wa ana rajulun min ahli Ninawa, mimi ni mnasara na mimi ni katika watu wanaotoka sehemu yaitwa Ninawa, ambayo hii sehemu Ninawa ni qaria au ni kitongoji au kijiji ambacho alitumilizwa Yunus ibn Matta alayhi salam, Dhannun, Mtume Yunus alayhi salatu wassalam, na sehemu yenyewe iko Mosul, Iraq. Akamtajia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsikia akisema toka Ninawa, yani Iraq. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min qaryati ar-rajul as-salih Yunus ibn Matta, wewe watoka katika kijiji cha yule mtu mwema Yunus ibn Matta, yani Mtume Yunus alayhi salatu wassalam. Faqala Addas wama yudrika ma Yunus ibn Matta, na wewe mjuaje Yunus ibn Matta? Yeye Addas wajua katika tarehe walitumilizwa kwao Yunus alayhi salam. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذاك أخي كان نبيا وأنا نبي. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule ndugu yangu alikuwa yeye ni mtume na mimi nimetumilizwa pia ni mtume wa Allah. فأكب عداس على رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل رأسه ويديه وقدميه وأسلم. Yule Addas akamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ambusu kichwa chake, mikono yake, miguu yake, akasilimu pale pale. Fa subhanallah, hii ni mawqif ajib jiddan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hii nzito, yani ni sehemu ambayo mtu atakana afanye nini, akate tamaa na lile jambo analolingania, lakini akaanza kuonyeshwa chembe chembe za watu kuikubali dawa aliyokuja nayo kutoka kwa huyu mtumwa ambaye ni dhaifu sana, Addas. Kwa hakikumzuia kile kilichompata Taif kumlingania pia huyu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesahau ule uchungu aliyoupata katika yale maneno aliyojibiwa pale na vile alivyopigwa kwa mawe, amlingania huyu bwana katika Uislamu mpaka akasilimu. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kila munasaba anaopata. Huyu bwana akasilimu. Faqala ibn Rabi'ata ahaduhuma li sahibihi, hawa waliokuwa wenye shamba Utba na Shaiba, mmoja wao akamwambia mwenzake, amma ghulamuka faqad afsadahu alayka, mimi naona yule mtumwa wako yule bwana ashamharibu kwisha, sababu wamuona kule yombusu kichwa mbusu, kwisha, yule ashakwenda. Unampeleka tu, unamtuma zabibu tu, anzungumza naye kidogo, kwisha.
La, ndiyo haki ilivyo kwa yule mwenye kuipenda haki, mara moja uikubali, mara moja uikubali. Lakini watu wa inad, mwambie qala Allah qala rasulu qala Allah qala rasulu, habari ana inad, wewe huwezi kumfanya kitu. Lakini anaitaka haki na kuipenda mara moja tu linganiwa na akaikubali haki. Falamma jaa Addas, Addas aliporudi kwa mabwana, qala lahu wailak ya Addas ma laka tuqabbilu ra'sa hadha ar-rajul wa yadayhi wa qadamayhi, wewe una nini wambusu yule bwana kichwa chake, mikono yake, miguu yake, una nini? Qala ya sayyidi ma fil ardi khairun min hadha, wallahi hakuna mtu mbora katika hii ardhi kama huyu, huyu ndiye mtu mbora kabisa. Ma fil ardi khairun min hadha laqad akhbarani bi amrin ma ya'lamuhu illa nabiyyun, akawaambia huyu amenipa habari ya jambo hakuna anayeweza kuniambia jambo hilo isipokuwa ni mtume. Qala lahu wayhak ya Addas la yasrifannaka an dinik fa inna dinaka khairun min dinihi. Oh, ha Addas, wewe ole wako, waacha dini yako umfuata yule, dini yako bora kuliko ya yule. Imekuwa wao pia majaji, na ndivyo walivyo hata leo pia. Waweza kuwapata watu wajinga wajinga tu, wana mfano kama huu. Waweza kuwa ni Waislamu lakini mfano kama huu pia wanao. Waweza kumwona mtu hayumo katika elimu akasema mimi naona maneno ya huyu bwana nayakubali mimi, lakini huyu mwingine anayezungumza mimi nayakataa. Wewe nani wewe wa kuweza kupima hili ni sawa hili si sawa, hasa katika rudud ilmia? Wewe nani wa kuweza kupima hii sawa hii si sawa, ukajiingiza katika mambo usiyoelewa? Kufar Quraish pia umwambia huyu mnasara dini yako mbora kuliko ya yule, na yako wewe mwanzo ungeangalia kuabudu masanamu, si mwanzo ungeangalia yako. Dini ya ajabu sana, dini ya kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ab'atha Allahu bashara rasula, kwa hivi Allah atumiliza binadamu kwa mtume, haiwezekani bwana. Lakini hawakusema hivi sanamu waweza kuwa Mungu, sio fahamu. Wamekataa binadamu kuwa mtume, lakini hawakatai sanamu kuwa Mungu. Sio akili zao mbovu hizi. Yani kama ni kiasi cha kupima, mfano ikiwa mwakataa kuwa Allah aweza kutumiliza binadamu kuwa mtume, mwakubali vipi nyinyi sanamu kuwa Mungu? Yani hii mbabi aula kuwa mkatae. Kwa nini mkikataa hili basi sawa sawa ni kuwa sanamu Mungu, sanamu haiwezekani. Ingelikuwa akili zao zafanya kazi wangesema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam arudi zake Makka baada ya yale yaliyompata. Arudi zake Makka, na katikati hapa mmeeleza yale majibu aliyompa Aisha radhiallahu anha, ile dhiki aliyoipata kutoka kwa watu wa Taif alivyokuwa yuwarudi baada ya kukataliwa da'wa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha taja, farafa'tu ra'si fa idha ana bisahabatin qad adallatni, huku naelekea Makka nikanyanyua kichwa changu nikaona juu yangu kuna wingu lanifunika kivuli. Fanadhartu fa idha fiha Jibril, nikitizama juu ya kile kiwingu namuona Jibril yuko pale. Fanadani faqala, Jibril akaniita kisha akaniambia, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka, hakika Allah ameyasikia maneno yote waliokujibu wale watu, jamaa zako waliokujibu ameyasikia. Wama raddu alayka, na yale majawabu waliokupa pia ameyasikia. Walaqad ba'atha Allahu ilayka malaka aljibal lita'murahu bima shi'ta fihim, na hapa niko na malaika wa majabali. So kuna malaika kazi yake asimamia majabali, malakul jibali. Umuamrishe unavyotaka wewe, wataka afanye nini? Fanadani malakul jibali fasallama alayya. Alipozungumza hivyo Jibril, malaika wa majabali, Akaniita ya Muhammad, kisha akanisalimia, yuko pale ubavuni. Thumma qala ya Muhammad, faqala dhalika fima shi'ta. Mamsikia Jibril asema watakaje? In shi'ta an utbiqa alayhim al-akhshabayn, wallahi niambie sasa hivi nitawaponda baina majabali mawili, wala si kazi. Pige kama unavyobwa makofi. Wallahi sisi binadamu tuna kibri tu na inadi, si chochote. Kijitu kidogo kina maneno kweli kweli. Yani wewe wafunika nini katika ulimwengu? Kiweko wewe peke yako hivyo. Wafunika sehemu gani katika ulimwengu? Kuna viumbe aweza kuchukua jabali moja na jingine kama vile unavyopiga makofi wewe, kisha akakupiga makofi na yale majabali, ufle mbali wewe, pumbavu wako wote uishi hapo hapo. Watu wakutafute wakuone uko wapi. Piga na majabali mawili, sema sasa hivi ya Rasulullah, hawa watu wa Taif hawa na wakamua baina ya majabali mawili na wamaliza wote, niamrishe sasa hivi. Si subhanallah, hii ofa hii apewa mtu ambaye atoka kupigwa mawe bwana, atoka kujibiwa majawabu ya kejeli kule, ametukanwa, amefanywa istihza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bal arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a, bali natarajia katika migongo yao kutatoka watu watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala hawatamshirikisha na chochote. Na naam, Allah subhanahu wa ta'ala akakubali dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hawa kufaru. Fa akhraja min sulbi Abi Talib Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Tizam, Abu Talib hakusilimu, lakini akatoa mfano nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Jaafar ibn Abi Talib, Abu Jahl, mtoto wake Ikrima ibn Abi Jahl, ambaye huyu alikufa katika vita shahid fi sabilillah. Ikrima na katibatul maut maarufa, man yubayi'uni ala al-maut, katika vita nafikiri ni Qadisiyya ama mmoja katika vile vita baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, ikawa Waislamu wamelemewa na maadui ni wengi, akajitolea Ikrima, man yubayi'uni ala al-maut, ikaitwa katibatul maut. Wakatoka kikundi cha wanajeshi wakampa bai'a, hakuna kwenda mpaka tufe sote hapa. Wakaingia katika vile vita, wakapigana. Jamaa wajaribu kumzuia Ikrima, mwambia msinizuie mimi, mmesimama katika safu ya washirikina dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo mmepata nafasi mtaka kunizuia, niwacheni. Akapigana mpaka akauawa. Huyu ni mtoto wa Abu Jahal bwana, afa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, afa kwa ajili ya kuinusuru tauhid, na baba yake ni Abu Jahal. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, yale matarajio yake yakawa ni vile vile. Al-Walid ibn al-Mughira alitoka katika maungo yake nani? Khalid ibn al-Walid, ambaye babake ni aduu ladud linabii sallallahu alaihi wasallam, adui mkubwa, amekufa katika shirk dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atoka Khalid ibn al-Walid. Al-As ibn Wa'il ambaye alikuwa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atoka Amr ibn al-As radhiyallahu anhu arda. Al-Mut'im ibn Adi ambaye alikuwa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atoka Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu arda. Wa ghayruhum kathir alladhina kharaju min aslabi haula'i al-kuffar, na wengi na wengi ambao walizaliwa na hawa hawa kufar, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akamtakabalia maneno yake mtume wake sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo akawasamehe. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, wasamehe watu wangu, hawajui kile wanachokifanya.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aelekea zake wapi? Aelekea zake Makka. Ataingia vipi Makka? Na sura gani ataingia Makka? Watu wa Makka watapokea vipi habari hizo? Hayo tutakuja kuyaeleza insha Allah katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Barakallahu fiik.